Taharuki imetanda katika jiji la Arusha baada ya mwanamke mmoja anayedhaniwa kuwa ni mwizi kunaswa ndani ya duka akidaiwa kuiba baadhi ya bidhaa mbalimbali. Mashuhuda walisema tukio hilo liliwashangaza wengi, hasa baada ya mwanamke huyo ambaye alikuwa amevaa baibui jeusi alilofunika mwili mzima kukutwa akijaribu kuondoka na nguo pamoja na viatu. Wateja na majirani walikuwepo eneo la tukio walieleza kwamba kitendo hicho kilionekana cha ajabu kutokana na muonekano wake wa kificho, hali iliyosababisha uvumi kuwa huenda ni msukule. Mwenyekiti wa mtaa husika alithibitisha tukio hilo akieleza kuwa mara baada ya kupata taarifa alilazimika kuwasiliana na jeshi la polisi. Polisi walifika haraka katika eneo hilo na kumchukua mwanamke huyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi na hatua za kisheria. Kwa sasa uchunguzi wa vyombo vya usalama unaendelea huku wananchi wakisubiri kujua ukweli wa tukio hilo lililoibua hisia kali mitaani. Kutokea mkoani Arusha, mimi ni Pendo Godson.
Atajua kumbe nikiiba nitafungiwa ndani. Kwa tunachotaka apewe nini? Apewe adhabu. Ameiba viatu, anaiba nguo, alafu ni machuma ulete anaendelea hapo. Dada yetu kila siku analalamika hela haoni. Amekamatwa, anaanza kusoma Qur'ani, anajifanya anapandisha mashetani sijui nini. Wameitwa mashia, anachana mamsaafu hapo.
Unajua nini kusaga?
Sasa lazima apigwe.
Huyu ni mwanamke lakini wamemlea. Ingekuwa ni msela hiyo ingeshavunjwa hapo, lakini wao wanabebana. Waangalie haki sawa. Tunataka 50 kwa 50. Wampe udada apigwe na wanawake wenzake. Bali
Na leo. Kwa hiyo kwa leo bahati nzuri dada akamuona akiingia pale kwenye drawer yake. Akaingia ndani akakuta tayari ameshachukua viatu anavaa, lakini amefunga baibui, alafu anaongea anasoma Qur'an kama anaombea ofisi iendelee kuuza sijui au ifanyaje. Basi ndio wakamwambia wewe vua viatu na kila kitu weka chini, wewe nenda. Akaendelea kusoma Qur'an ile hataki kwa sababu hakukamilisha ile zoezi lake. Basi nikapata balozi wangu akapata taarifa, akafika eneo lile akaongea naye akamwambia mimi nakaa Mnara wa Voda kwa Mchaga. Na hatujai muonaga yule dada kama mgeni hivi. Basi mimi nilipofika pia akaniambia hivyo. Lakini watu washajaa sana. Nikaona sasa huyu binti mdogo akipata kipaimara kwenye mtaa wangu sio vizuri. Itakuwa naharibu hali ya hewa. Nikaomba wananchi watulie, wasimpe kipaimara. Inawezekana sio mwizi, labda ni mwangaji tu, maana ana vitu anasoma. Baadaye nikiwepo mimi akaacha kusoma akaingia chini ya cherehani.
Asiacheni kelele basi.
Akaacha kusoma ile yani nani nafikiri ni mstaafu.
Msaafu, msaafu, msaafu.
Akaingia kwenye cherehani pale. Nikambembeleza, toka niongee na wewe unieleze shida yako ni nini. Usiibe kabla giza hajaingia, tunaweza tukakusaidia hata unga nini ukaendelea kula. Akasema, akaniambia mimi ninaiba kwa ajili ya njaa. Na ni kawaida yangu nimepita pita, sasa leo nimeshtukiwa. Kwa hiyo nia yangu haswa nimwachie sababu mtu alikiri. Lakini sasa ikawa nje angetoka ilikuwa sio kipaimara. Nafikiri ingekuwa ni vipande. Na kawaida yangu mimi sipendi damu ya mtu imwagike kwenye mambo madogo madogo. Nikawa naendelea kuwasihi wananchi wasichome nyumba wala wasifanye chochote mpaka askari waje. Kwa hiyo nikashukuru sana askari wamechelewa kuja, lakini waandishi wa habari mlitangulia kabla, pia mkanipozeshea ule moto ukawa mdogo, na hatimaye askari wamekuja, basi amekwenda kule na wataendelea kufanya shughuli zake.
Labda alijitambulisha kama nani?
Na huyu amejitambulisha jina gani?
Kwa jina hataki kusema. Anasema anakaa kwa Mchaga, jina lake halisi hataki kusema, ila anasema yeye ni Mrangi.
Labda ukiangalia na umri gani huyo mwanamke?
Ni mdogo, ni msichana. Nimemuuliza ananiambia ana watoto wawili. Kwa hiyo na akili pia ni mdogo, ndani ya miaka 22, 23.
Mwenyekiti, kwa hawa ambao wanavaa manguo ya kufunika, kwa sababu anasema wanavaa manguo ya kufunika.
Baibui. Aminisha kwa sababu kwa taarifa alipoingia alikuja imamu mmoja naye akaongea naye. Yeye alitoka kuswali akaongea naye, akamwacha. Akaona kama ni mtu pia anaombea biashara ya mtu aendelee. Kumbe anafanya mambo yake. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, tusiamini sana watu wa baibui.
Akiingia tuwe makini. Huyu dada amekuwa anaacha duka lake, anaamini watu. Hii ni mara ya pili anaibiwa suruali nini wanachukua. Maana anatoka pale kaa ng'ambo ya pili, akirudi anakuta mambo yameshaisha. Na ni binti mdogo pia mwenye duka. Hajui kwamba ni hasara kila siku inatokea.
Huyu ustadhati aliiba nini?
Huyu binti huyu hapana.
Malapa.
Huyu binti alikuja na malapa ambayo yenye ngozi ngozi, akavaa viatu vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na shughuli zake ndo akashtukiwa. Kwa hiyo alishavaa viatu vipya kabisa wa mama. Kwa hiyo akashtukiwa kabla hajaendelea na alikuwa anachagua sasa nguo gani ya mtoko. Sasa ikawa hapo ndo shida, watu wakamshtukia.